Mume na mke, habari yenu?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mke kwema?
Kwema.
Au mimi napaswa kuita shemeji, sio mke?
Yote sawa.
Lakini mke si ndio jina lako?
Ndio.
Huku mume.
Kila siku napokuambia kwamba mimi ni mshabiki pekee nilioona na kujaga na mke wangu uwanjani.
Leo naona umekuja na watoto
Familia, mimi sinakujaga na mke wangu na familia yote. Mpira si burudani bwana.
kila burudani.
Unamwacha.
Lakini kwa jinsi unavyomuona shemeji, hii 8-1 leo kaifurahia?
Sijajua kwamba kwa upande wake hawezi kutufurahia. Hawezi kufurahia kwa sababu yeye sio timu yake, hawezi kufurahia.
Kuna mtu niliweza kumsikia anasema kwamba leo Yanga kakutana na viwete, ni kweli?
Hakuna.
Yaani kwamba anaidharau Stendi mpaka kusema viwete.
Ajui ligi, anayesema hivyo ajui ligi. Stand ajui ni timu gani. Kuna timu kama Mbeya City, umeona kafungwa jana hapa goli 3-1 kwa mbinde kabisa. Kama hii Stand, kuna timu hadi inaitwa Mbuni naye imewafunga watu. Timu za majeshi huko zinawafunga watu. Kwa hiyo mtu akisema kwamba Stand labda ni kiwete, basi anaikosea heshima timu ya Stand na management yote ya Stand. Huyo ni mtu sio mtu wa soka. Kwa hiyo tumwache tu kama alivyo. Sisi tuhesabie mambo yetu tu.
Hatua ya nusu fainali, labda una ujumbe gani? Inaleta taswira gani kuelekea katika ubingwa?
Mimi kwa sababu nataka nitetee kombe langu hili. Nataka nilichukue tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo nasema kwamba hii ni naenda nusu finali, kwenda naenda finali, nusu finali. Ina maana kwamba timu inayokuja huko ni JKT ambayo ndo nitacheza nao mimi JKT. Kwa hiyo nasema kwamba mimi JKT namfunga, kwa timu yangu, quality yangu jinsi ilivyo, JKT namfunga. Huyo ambaye atakayekuja finali ajivunje kabisa, kwa sababu mimi napita ili kombe, nafika finali. Kwa hiyo huyo anayekuja ajivunje kabisa, kwa sababu nakuja kufanya maangamizi yale yanayokuja.
Siku mbili kabla ya leo tuliweza kuzungumza na Jemedari Saidi, tukawaambia kwamba Yanga anakuja mbele yako pale endapo ikija ikitokea ukamfunga Pamba Jiji. Jana tunaona amemfunga Pamba Jiji, ameweza kutinga hatua ya nusu fainali. Unakutana naye JKT, akasema kwamba katika timu ambayo alikuwa anaitamani ni Young Africans ili yeye iwe katika uchochoro wake kuelekea fainali. Maneno haya ya CEO na vile vile mchambuzi wa soka hapa nchini Jemedari Saidi inaleta taswira gani kwenu? Yawezekana ndoto za kuingia fainali zikafa kwake?
Mimi naona maneno yake aliongea ni kama Christina Mwagala tu.
Nini?
Ni kama Christina Mwagala tu ameongea. Jemedari namfananisha na Christina Mwagala kwa sababu yeye CEO wetu, mmsikia anaongea chochote, hawezi kuongea hivyo. Yeye ni kama ni Christina tu Mwagala, na anafanya kwamba nafasi ya msemaji wa JKT hatumjui au apotee kwa sababu yake yeye, lakini
Kwa hiyo kwamba Jemedari anaingilia majukumu ya msemaji,
anaingilia majukumu ya wasemaji. Yaani unataka kuwa wewe msemaji, wewe mchambuzi, wewe yani sijui CEO wewe. Naona kwamba anajishaua shaua tu, ni kama Christina Mwagala. Mimi ninachosema kwamba hii Yanga sio ya maneno mengi. Atakuja finali, tutacheza naye nusu finali. Basi tutaona. Tutaona, tunataka tumuone, tucheze naye tuone kinachoendelea, lakini kwamba yeye mwenyewe anatujua Yanga Africa ni kitu gani. Labda tu anataka kwamba naye aonekane kwa siku amepaza sauti kiasi gani, watu labda wamemjua kiasi gani. Lakini mimi na yeye namfananisha na kama Christian Mwagala, tofauti ni wigi tu basi.
yaani kwamba Jemedari hana wigi, Christina Mwagala ana wigi.
Jemedari ana kipara, Christina ana wigi. Ni tofauti yao ni hiyo tu. Lakini katika shombo shombo ni kama Christina tu.
Na Jemedari alisema kwamba pale Jemedari Isamuhyo mliweza kupata pointi moja kwa mbinde sana, na ndio maana anasema kwamba Young Africans wao kwao ni kama uchochoro wao kuelekea fainali, na amesema fainali anakutana na Simba.
Unajua katika ligi hii sisi Young African hakuna timu ambayo hatujaifunga. Katika hii ligi tuliokuwa nayo sasa hivi kila timu tumeifunga. Sasa maneno ya mtu yoyote yale yanayoongelewa ni kujifurahisha tu, ni kujifurahisha tu. Lakini sisi ni wababe wa hii ligi. Kwa hiyo sasa sisi ni jemedari tuachane naye.
JKT alimfunga.
Naam.
JKT alimfunga.
So amekutana home and away, alimfunga.
Alimfunga.
Kipindi kile ilikuwa ni Chamazi.
Hakuna timu ambayo sisi hatujaifunga. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hizi timu zote kwetu sisi ni underdog. Na sisi tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Tukishauchukua ubingwa tunachukua basi letu, tunatembea zetu Dar es Salaam mzima kushangilia ubingwa.
Shemeji wameelekea Amani kule, wanasema kwamba mmewafanyia fitna.
Fitina wapi hapa? Sio wamecheza hapa wenyewe, matokeo yake uwanja una matope, sio wamesema nini? Fitina tuliofanyia sisi ipo. Sio wameshinda. Kuna fitina tena tuliowafanyia?
Wanasema wao kwa mambo yalikuwa mazuri kuelekea mechi ya awali na Stellenbosch katika uwanja wa Mkapa. Fitna zenu zimewapelekea nyewe mwapelekea Amani.
Hakuna.
Hakuna kitu kama hicho. Uwanja
Yaani mnataka kufanya fitna ili wao watoke wasifike fainali.
yani kwamba Amani wakicheza watakufa ni fitna.
Yaani Amani kwao sio uwanja wao, wanaona kama uwanja wa ugenini. Yaani wao hawana amani kama uwanja jinsi ulivyo, amani kwao haipo.
Kwani aliyesema kwamba uwanja huu ufungiwe ni nani?
Serikali
Sasa mbona kila siku anabishana na serikali tu? Mwanzo aliambiwa akija apige hodi ndio aingie Taifa. Sasa hivi anasema kwamba ule uwanja sisi tumewaletea fitna, wakati wenyewe serikali imesema kwamba uwanja wao na urekebisha, si ndio? Sasa kama wanaurekebisha uwanja wao Amani, si kuna uwanja mwingine, si wamechagua wao? Kwa nini wasende CCM Kirumba? Kwa nini wasije hapa KMC? Kwa nini wasende Meja Isamuhyo? Wamechagua wenyewe kwenda kule, sisi hatujawafanyia fitna yoyote. Wanatapatapa tu. Wameiona hii timu sasa hivi ni timu ya kiume, kwa hiyo pa kushikia hawana, ndo wanaanza sasa hivi sasa tushike huku tushike huku. Wanapotea tu, ni kama vile mtoto tu pa kushika hana, anataka kuanguka. Achana nao.
fainali unaiona wanaingia,
Finali waingie, sisi tunataka waingie wacheze finali kama
wanasema kwamba nyie mlivaa medali, wao wanarudi na kikombe na medali.
na wasiporudi na kikombe ama wasipofika finali, basi wakirudi wafikie jeshini.
Eh?
Wasiporudi na kikombe ama wasipofika fainali Simba, wakirudi warudi jeshini, maana watakuwa wametutia aibu sana. Sisi lile kombe tumevaa medali, tena medali yenyewe tuliocheza nao wale tumetoka 2-2. 2-2 fainali. Wameamua tu kwamba ile goli sio la ugenini, sio goli hili sio la nyumbani, ni hivyo, lakini kwamba wale sisi tumetoka nao hizi 2-2. Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba Simba tunachotaka sisi wafike fainali ama wachukue kombe. Zaidi ya hapo ni kwamba watakuwa hamna walichokifanya na watakuwa wameturudisha nyuma na watakuwa wametufedhehesha, wametusikitisha sana. Wafike fainali tunataka sisi, ama wachukue kombe.
Shemeji kwema?
Kwema.
Leo mtani wako ambaye mumeo kampiga mtu hapa 8-1, haiwashtui
Haimstui mtu hapa. Yaani hamna mtu anaogopa wala anastuka.
hii ambayo sengine mliikimbia au mjaikimbia?
Sisi jana juzi tumecheza na timu ambayo iko umeona, na mwaka huu nahisi ligi ikianza, huu msimu ukiisha, wale wanapanda.
Iko ligi daraja ya kwanza wote,
Kwa hiyo hawa wamekutana na kama wanavyosema viwete. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa, yaani hao kipimo chao kikubwa wataenda kukutana na Jemedari.
Jemedari sio nyie.
Hawa wameshatuogopa.
Pale ndo tutajua kama kuna nane kuna
Kwa hiyo subiri kwanza shemeji, Yanga wakikutana na Jemedari JKT, wewe unataka nani hapa apite ukutane naye finali?
wowote. Mi namtaka apite. Tena mi nawataka sana, yaani hawa nawataka sana sana sana, wala hata siwaogopi.
Okay.
Yaani nataka sana tu nikutane nao ili na mimi nifurahi, nifurahi.
Ili na wewe mechi mmeipeleka uwanja wa Amani Zanzibar. Amani kwenu ipo, amani kwako ipo shemeji?
Amani ipo kwa sababu Zanzibar pia ni Tanzania. Kwa hiyo uwanja wa Amani kama saa tu na wa Benjamin. Si tuko tayari kucheza popote, yaani si tupo tayari kwa vita yoyote.
Inavyoonekana kwamba wanasema uwanja ule wa Amani nyie kama wana Simba hamjauzoea, na inaonekana kwamba sengine hofu kama imeanza kuwaingia hivi na kusema kwamba endapo lolote likitokea nyie mko tayari.
Sio kwa Simba hii, yaani Simba hii inacheza popote, hata akienda nje Simba anacheza. Kwa hiyo hata Amani atacheza. Yaani kuna ule msemo kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ndio hiyo ambao wana Simba wengi na wastua.
Kwa sasa hivi mmekuja nayo kwa Amani pia hatoki mtu.
Umeona? Yaani Amani hatoki mtu, na Simba hii sio Simba zile zilizopita. Simba hii ni bora kuliko Simba zote zilizopita.
Unasemaje shemeji?
Nakwambia Simba hii ni bora kuliko Simba zote zilizopita. Simba hii inaenda kucheza kimataifa huko nje na inapata matokeo. Zamani tulikuwa tunaenda tunapigwa tunarudi. Simba hii ni bora kuliko Simba yoyote iliyoanzishwa katika.
Mume wa maneno kweli, Simba hii ni bora kuliko zote zilizopita.
Unajua kuna kule kwetu kuna Waarabu fulani hivyo wanauza ubuyu. Kwa hiyo mtu anacheza na Mwarabu muuza ubuyu anajisifia. Umeona? Huyu Mwarabu alomfunga Simba mimi namuona wala sio, hayupo quality kabisa kuliko hawa South Africa wanaocheza sasa hivi hapa.
Almasri. Stellenbosch.
Ndio tutaona kipimo. Watu wanakaba, wanakimbia, wanapenda huko, wanakwenda huko. Hapo sasa ndio tutaona kipimo. Lakini hawa Waarabu wenyewe wanajivunja wenyewe hawa. Kule kwao Simba ilikopata ashinde ile mechi. Lakini kutokana Simba yenyewe Botoronyo na Waarabu Botoronyo wamekutana.
Wote
Wote Botoronyo Botoronyo. Kwa hiyo mimi naona kwamba wamekutana pipa na mfuniko kwamba mechi hii Simba sio mzuri na yule Mwarabu sio mzuri. Labda hawa South na Simba kidogo kutawaka. Simba anaweza kapigwa zake za kutosha tu hapa nyumbani na ugenini. Hilo na Hilo nalikubali kwamba
Wasauzi. Shemeji, mtachezea mapema eti?
kabisa.
Hiyo anasema yeye kwa sababu hayupo kwenye furaha na michuano hii, lazima aongee hivyo na aombe yeye, acha hangaike hangaike huko, si tunacheza na wakubwa huko juu huko mbali mbali huko, si stendi sijui nani sijui nani, sisi
Yeye huko CRDB huku. Yeye huko anakutana na stendi. Anampiga 8.
Ndio niko vizuri.
tunapishana na ndege huko juu. Kwa hiyo sisi hawa sio wa kushindana nao, acha waongee wafanyaje wafanyaje, ila sisi ndo tushafika nusu fainali na ndo lilikuwa lengo letu miaka mingi. Mwaka huu Mungu katujalia tumepita, na sio nusu fainali tu, yaani kombe linaletwa hapa, kombe linaletwa hapa Tanzania jamani.
Acha bwana shemeji. Shemeji, hebu angalia hizi kamera hapa. Usipoleta hilo kombe utuambie.
Naambia Tanzania kuna mwananchi na kuna mwenye nchi.
Utuambie ahadi mbele ya mumeo hapa
Mwenye nchi analeta kombe Tanzania hapa, Simba Sports Club.
Ambao ndo Simba Sports Club.
Habari ndio hiyo, kombe linakuja hapa, hakuna timu ya kutuzuia sisi, hakuna timu ya kutuzuia sisi kuleta sisi kombe
Akileta kombe nitampa laki mimi. Akanunue vitenge.
Okay, shemeji, lisipokuja utampa nini mumeo?
hapa.
Lisipokuja.
Simpi chochote, lakini kombe linakuja.
Sasa basi hana uhakika kama hauna uhakika
Una uhakika. Mumeo akasema likija anakupiga 100,000.
na kupiga 100,000 mbele ya waandishi wa habari.
100,000 sasa hela,
Nawe nipe chochote.
100,000 hela.
Wewe sema hata 50,000 basi.
Kaoe mke wa pili,
Shemeji anasema?
akaoe mke wa pili.
Mungu huyu.
Shemeji, hebu irudie tena hapa.
Mungu huyu.
Irudie kwa maneno vizuri.
Simba analeta kombe Tanzania. Kama aleti kombe, huyu anaenda kuoa mke wa pili.
Nani?
Tena mwanamke namtafutia mwenyewe, mume
Usiseme huyu nani?
Sitaki kunitafutia mwenyewe.
wangu, mume wangu namtafutia mke aoe.
Kwamba aoe. Simba msiporudi na kombe.
Yeye ni Simba asivorudi na kombe msimu huu, huyu anaoa mke wa pili.
Bwana ndugu yangu, sherehe tutaifanya.
Mungu anipe nini sasa? Anipe donda. Mke wangu ananiambia atanipa mke wa pili. Maana hii sasa hivi wala sivunjwi shingo wala sipigwi simwagiwi maji ya moto. Kwa hiyo yake mwenyewe kakubali.
Ndio.
Huu ndio Uislamu bwana, ndio unavyotakiwa.
Mwenyewe.
Kwamba Simba siporudi na kombe, mimi nikaoe mke wa pili.
Ndio.
Kamera zimerekodi.
Ndio.
Watu dunia nzima wameona.
Ndio.
Mtanilaumu mimi?
Na sisi tutakuja na hapo endapo Simba akishinda tunaomba ile 100,000 au utaongeza?
Nitampa 100,000 mbele yenu nyinyi, kama nikijaliwa kuongeza, kwa sababu naahidi kitu ambacho nakiweza nacho mfukoni.
Ndio. Unakiweza, ndio. Ndio.
Nitatoa hiyo 100,000, nitampa mke wangu akanunua kitu chochote anachokitaka yeye.
Ndio. Ndio.
Ni ndogo, lakini kwa uwezo wangu mimi ndio hiyo.
Ndio, ndio ulivyojaliwa.
Nikijaliwa kupata zingine nitampa, lakini 100,000 nitaitoa mbele ya waandishi wa habari.
Utampa kwa siku hiyo.
Yeye sasa akitaka kuogawa, akitaka kununua pipi, akitaka kununua kitenge, ni yeye.
Ni yeye mwenyewe. Lakini Simba pale endapo asiporudi na kombe.
Mimi nitaoa na
Manake leo ndo mechi ile ya marudiano South Africa. Mechi imeisha. Kwa hiyo kesho asubuhi tunaoa.
Asia asubuhi nitamtafuta aliye bora kwangu. Nitaoa hata kama mwezi unaokuja, lakini kwamba nitaoa kwa ushahidi aliyosema mke wangu kwamba Simba asiporudi na kombe mi nikaoe.
Okay.
Watu wote wamesikia na neno zuri Mwenyezi Mungu analisikia.
Ndio.
Basi hii itakuwa ni baraka pia. Mimi nimekubali hilo shauri lake mke wangu. Asante mke wangu. Umekuwa.
Shemeji, sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Tunasubiria hiyo 100,000 au ndoa yetu ndugu yetu.
Amina.
Na utaridhia kabisa mke wako pili.
Amina.
Kabisa yani amani itakuwepo.
Islamu.
Kwa atakuwa mtoto 2000
Kalizia. Kalizia. Hapo nitachagua mimi sasa, kama mtoto wa 2000 au shangazi nitachagua mimi.
au shangazi. Subiri, shemeji unataka mtoto 2000 au shangazi?
Mimi nataka shangazi, maana mtoto wa 2000 atamsumbua huyo.
Basi kashabariki.
Atamrudisha nyuma kina leo.
Basi mimi nitatafuta shangazi.
Shangazi.
Kama alivyosema.
Basi sawa, nashukuru.
Nashukuru.
Asante.
Haya, asante.